Previously.
Huyu mheshimiwa mwenye amepata hii kiti JPK ndio mtu wa maana.
Ni wa maana.
Tumeteseka ya kutosha.
Tumeteseka.
Yeah, Stacy ako area.
Hizi sio tunataka tuweke zile modern. Zile ziko na mfereji. Na ziko pia na heater. Ile yenye uhitaji tichu mahali.
Anafanya nini huko nyuma? Nilimfungia. Wapi? Huko nyuma kwa choo.
Tuko live. Mtaa royalty hatuchezi chini, survival ni duty, damu ni ya mjini, tuko rada daily, macho kwa kila minu.
Stacy.
Thank you for coming. Ooh. Kwambia nilikuwa karibu.
Ni nini unafanya kwa show?
Si walinifungia ndani. Na nilikuwa nimekuja kukwambia congratulations.
Oh, umekuja. Na unakaa vizuri.
Hey, lakini kulikuwa kunanuka. Hata sijakuhug.
Yo, leta.
Hi. Congratulations.
Thank you, thank you very much. Na si umebadilika?
Hey.
Yaani mpaka
Mambo imebadilika.
unakaa expensive, very expensive.
Thank you. You know.
Wa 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 wa. Haki ya nani? Hey. Ehe. So ulikuwa na plani zingine?
No.
Eh.
Actually, nimekuja tu party yako.
Okay.
Nikwambia congratulations. And then we go somewhere, you know.
Ah, thank you, thank you very much. We go somewhere.
Old good times can be revived.
Of course.
Yeah.
Leta tena.
Alitoka kwa stage tautwa matatu, sasa JPK amekuwa MCA wa mtaa. Kila mchango, kila mti anapanda below juu, caption chini lazima ionekane sahi. JPK Digital hustler wa mtaa, sisi ni ground, ndio kelele anapaa. Tunatengeneza mayouth, twende kazi bana. Kelele juu, roho safi nyuma ya show ya maana. JPK Digital hustler wa mtaa, sisi ni ground, ndio kelele anapaa. Tunatengeneza mayouth, twende kazi bana. Kelele juu, roho safi nyuma ya show ya maana. Anapenda views, anapenda makofi, lakini moyoni anataka mtaa usonge mbele. Makelele ni nyingi, slogans ni moto, lakini nia ni moja, kupandisha watu wote. Digital hustler wa mtaa, sisi ni ground, ndio kelele anapaa. Tunatengeneza mayouth, twende kazi mama. Kelele juu, roho safi nyuma ya show ya maana. JPK Digital hustler wa mtaa, sisi ni ground, ndio kelele anapaa. Tunatengeneza mayouth, twende kazi mama.
Hey, lazima nitapost Snapchat. Nitapata likes mingi. Ah. Sijui nifanye.
Excuse me. Excuse me.
Ni nini bro unaniulizanga? Shida yako inakuwa nini?
Unafanya nini hapa, Stacy?
Wewe unaona na du.
I thought we talked about this.
Na nani? Na lini?
What are you doing here?
Unaona nikifanya?
You see, what you're doing is not sustainable.
Imagine utabidi uzoee. My goodness.
Nazoea nini?
Ulikuwa wapi tukianzana na Mhesh?
Nazoea wewe kuharibu kitu mzuri. Nazoea wewe kudistract kazi yangu.
Enda ukaitengeneze. Itengeneze basi bro.
You see, what you're doing is not sustainable, eh?
Guy, I'm so busy.
I am
Nataka ku unwrap this gift with my TikTok.
It's fine. It's fine. We'll do that. I'm giving you time. It's not sustainable.
Ah, Eddie, Eddie, Eddie.
Imagine utabidi umenizoea.
Mhesh, how are you, sir?
Ni aje? Good morning.
Good morning to you too.
Umekunywa chai?
Yeah, but Mhesh, niko sawa, niko sawa.
Uko sawa kabisa. Ah, okay.
I've been really looking for you.
Aha.
Sijakuwa nikikupata kwa simu.
Simu imekuwa
Si umempata sasa ama?
at least umenipata.
Sorry.
Unaona kaa yeye ni ghost ama? Babe, wewe ni ghost.
Mimi si ghost babes.
But clearly I understand you are distracted.
Nini akukua na
Distracted by what?
yes.
Mi nakaa distraction.
Excuse me, please.
Nakaa distraction.
Sorry.
Babe, are you distracted?
I wasn't. Sikuwa distracted.
I
Nini unataka?
In fact, we were enjoying.
understand, Mhesh. Can I talk to you privately?
Kama si visit yako, we could be doing something else anyway.
Can I talk to you privately, Mhesh?
Wewe fanya shughuli zako.
Ati privately.
Mhesh, kindly.
Private gani? Do you look like we have anything in private?
Sasa sijui kama kulikuwa kumebaki kahawa.
Yeah, I'd like coffee.
Disturb mse? Ah, hapana, pia wewe usinibebe hivyo. Mimi ya
Oh.
Mhesh,
Hata
Ah, ni sawa.
please,
hajui kofi ni nini.
Yes.
please, can I talk to you privately?
Unajua kofi ni nini?
Si nini, si ongea tu, oh, you can just ongea alafu iko sawa.
Hapana, sijui.
Niambie.
I need to talk to you privately. The room has walls.
Oh my God.
Tafadhali. It's about work.
In short, unaniita mi ni wall.
We sweetie, ni sawa.
It's about work.
Tulia, tulia.
Unaniita wall?
Hapana, sweetie.
Babe, na ako hapa akiniita wall.
Tulia, tunakuja saa hizi. Haya, ni sawa. Jienjoy.
Kulikuwa na kijana anaitwa JPK. Alisema kesho maendeleo. Kesho, kesho, kesho. Kulisema kesho.
Huyu Mhesh atakuja saa ngapi?
Aki tangu ni apply job hata hajai jibu.
Wewe pia ulikuwa umeapply?
Eh.
Wacha tu tungoje manze.
Kai, anajibungi kweli. Mi akini nimeapply for bursary for long. Anakuja leo kweli?
Heri nyinyi ni bursary na job. Mimi nimekuja kumtoanisha hata 200 anipe nikabuy watu hii chakula.
Aki the bills za hosi, the urge to sort the bills is really draining.
Wow,
Kuna mgonjwa.
Atapona aki.
Aki mtoto wangu amekuwa hosi for so long. I really don't know what to do.
Mnajua mnaongea mpaka naona zangu si mashida.
I know, guy, acha tu tumgoje, labda atakaa. Aki pole.
Hii ndio masaa zake.
Ede, ni nini? Yaani unaona venye niko busy, mambo ni mingi, nafanya vitu mingi. Alafu kuja ukiniita private, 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 private meetings, private za nini?
I understand, Mhesh.
Nini?
Lakini sasa kuna kazi, kuna simu ya kazi ambayo imekuja.
Simu gani ya kazi?
The governor is touring our ward.
So
we need to deliver.
Kudeliver, Eddie unajaribu kudeliver nini? Si tu already tumedeliver. Ni nini anataka ingine tudeliver?
Mhesh, kuna
Alafu si governor tunafanyia kazi, tunafanyia wananchi kazi. So Governor asijaribu kukupatia ticho ticho hapa.
Mhesh. Sikia. I think the funds zenye tuko nazo kwa accounts zetu zina explete, zinaisha, and there are some projects that we've not yet completed. Kuna projects hatujamaliza.
Pesa zimeenda wapi?
Unajua Mhesh, we've been busy kutoka uingie. We've been doing the celebrations, the parties, blah blah blah, hizo vitu zote tumekuwa tukifanya, hizo vitu zote tumekuwa tukipanga. That's why funds zinaenda zikienda chini.
Na Eddie, nimekuwa nikikwambia, si nimekuwa nikikwambia tuchunge venye pesa inatumika. Nimekuwa nikikwambia hii mambo lakini unisikiage? Unisikiage, Eddie?
Mhesh, there is nothing that we've done that had not gone through you. Kila kitu yote ni uli approve.
Sasa tufanye nini sasa? So
Because there is really a big threat kwa sababu by the time governor anakuja, we need to have completed our projects.
Lazima governor akuje.
Yes, ana inspect projects.
Okay, tufanye hivi. Sijali hiyo mambo nitapanga, nitaorganize.
Nita control.
Nita control. Huyu governor lazima akuje.
Yeah, she has to come because ana inspect some of the projects.
Mimi huyo mama unishokesha. Kwa nini ajidi akiinspect vitu zenye hata zimuhusu?
But so unajua ni kazi yake, so she just has to do it. That's why we need to deliver before then.
Lakini pia wewe Eddie, nataka ufanye kitu moja. Yaani hizi vitu zenye natumiaga, kwa nini unikatazage nitumie?
Si huwa najaribu kukataza Mhesh. Kama sasa nimekuwa nikikutafuta siku 3 ama 4.
But kuna pesa usifai, kuna mahali sifai kupita kutumia pesa na uko hapa.
Haupatikani kwa simu. Mhesh,
Wewe uko hapa kama my PA, unafaa kuwa unani control ni nini natumia, ni nini situmii.
Huwa najaribu Mhesh, but ni kama there is one of your heads that is really powerful.
Sio kukuja hapa kuniambia ati pesa hatuna, oh sijui pesa iko karibu kuisha na gavana anataka kukuja kuangalia project.
Hawezi nisikia. Nimekuja kuambia kwa sababu wewe ndio tu utapata solution.
Sasa tutafanya nini?
This one you'll have to fix. Because we really have to deliver for sure, for sure.
Haina shida. Wacha nitaona, wacha nione venye nita control.
Sawa sawa. That's fine.
Lakini ukiona nikispend spend unajaribu kukatakata.
Sawa. Sawa Mhesh.
Haya.
Mtaa unangoja. Viongozi wanapita.
Hizi ofisi zetu za serikali hizi saa zingine kuzizoea inakuanga poa.
Kuzizoea haki na venye wanakaanga, watakuja saa ngapi sasa?
Unajua kusema hata mkiingia huko ndani msitoke bila hata lunch.
Sasa wewe hebu ona hiyo muda yote tumesimama hapa.
Kutoka saa 2 saa
Time tu tumewaste.
Na kwanza hata huyu ako na emergency.
Aki mgonjwa ameningoja, mtoto wa 3 year old.
Ah.
Ndio.
Habari ya wananchi? Muko salama? Oh, mmeningoja sana.
Sana.
Msijali. Unajua sisi ni watu wa mambo mingi.
Kabisa.
Sisi tunafanya vitu mingi sana.
Tunaelewa.
Unajua nilikuwa very very busy. Nilikuwa pia nashughulikia wananchi wengine. Sasa hivi venye mnaniona nimetoka kuweka watoto shule.
Watoto walikuwa wamefukuzwa. Sasa nilikuwa naongea na principal.
Unafanya kazi nzuri.
Alafu nikatoka hapo nikaenda tena kutoa mama wengine walikuwa wamekwama sijui na madeni.
Okay.
Wamama wa shamba. Lakini yote ni sawa, yote ni yetu, si ndio?
Kabisa.
Sasa mumekuja kuniona.
Tunataka kuona.
Okay, haina shida. Pia mimi niko nimekuja hapa juu yenu. Sasa kitu tutafanya, mtapangana mmoja mmoja.
Kabisa, nitawapanga.
Muingie mmoja mmoja mkiniona na tumalize hii mambo ama namna gani?
Nawapanga tu
Na sijakuona siku mingi. Kutoka siku ya campaign sijakuona.
Sana nimekuja kuona.
Umekuja? Haina shida. Mumekaribishwa. Sawa sawa.
Asante
Na pia bado nakuona pia wewe. Uko eh? Oh, okay, sawa.
Yangu si kubwa sana. Yangu tu ni
Wacha ona, wacha tupanga. Acheni mimi niingie kwanza. Sasa yangu ni 200 tu naenda.
Sasa huyu ndio emergency. Acha kwanza ingie.
Sasa mimi kanjaa shua.
Hapa mapema mbele yenu.
200.
Hata ugonjwa ndio emergency.
Mimi ndo naenda namba. Yangu ni shule.
Wewe ni msichana mdogo
Hapana.
Ndio tumeradi UK, yani hapa tunauza XUK items. Kila kitu ya kitchen yenye unahitaji tuko nayo. Wewe ni mpishi, tumekupaga. Ha, pia toys tuko nazo, box ama hata moja moja. Pia kwa show tumekupaga. Duvets, bed sheets, maguo za watoto, za watu wazima, carpets zote tuko nazo. Diapers za watu wazima na watoto sorted. Hapana kaa bila kujiangalia kwa kioo. Wale pia wa bedsitter tumewasort. Ma high density ndio tuko nazo. Ehe, waipe mona tunaweza kakusort. At DMV Shipping, we bring you quality XUK toys and household items that you can trust. Tuko wapi? Eastern Bypass, hapo tu karibu na Afro Sayari. Ukiingia na hiyo njia utapata Viken Industrial Park.
Mhesh.
Yes.
Unajua nimeona nitangulie sababu mimi hata sina shida mingi kidogo tu.
Shida ni gani?
Sasa unajua huku nje kumegadha. Mimi hata nimezurura. Yaani kutoka asubuhi sijakunywa hata chai. Nataka tu rwabe. Ukinipea so mbili mheshimiwa, mimi niko sawa.
Yaani wewe mama kabisa kabisa unaniwestia time kukuja kuniomba 200. Eh? Unajua venye niko na kazi mingi za kufanya.
Mhesh, unajua sisi ni watu wako wa ground.
Sijakataa nyinyi ni watu wangu wa ground, lakini sahii nani mheshimiwa? Mimi ndio mheshimiwa. Si kukuja kuacha kuniomba ate 200. 200, I have a lot of things that I am doing in this world.
Basi
So si mambo ati oh sijui nini ati you are wasting my time now.
Basi mia basi sita.
Unaendelea kunikasirisha. Badala upandisha ni kuchuka unachuka.
Sasa umesema 200 hakuna saizi.
Tufanye hivi mama. Kitu nitakusaidia nao ni kitu itasaidia maisha yako na isaidia uko na watoto.
Ndio niko na watoto.
Na kitu itasaidia watoto wako. Kitu nitafanya nitakufungulia soko. Sawa sawa?
Utanifungulia soko?
Nitakufungulia soko.
Mheshimiwa.
Nitakufungulia soko. Soko yenye utakuwa unauza hizi manyanya, masukuma, manene, lakini pia wewe sasa ujipange, ujue pia ukiuza pia ujue kuna mheshimiwa mahali.
Ukweli, unajua hapo kwa stalls nimetafuta space sipati. Sipati space kabisa. Lakini ukisema utanifungulia kibanda, mheshimiwa, mimi kura yangu sitoi kwako milele.
Lakini umepata kitu nimesema.
Nimeelewa.
Nafungua soko. Wewe ukitengeneza pesa zako, unajua pia mheshimiwa pia ni binadamu. Lazima pia afurahie kidogo. Lazima pia wewe unaelewa. Si lazima niseme ni nini nasema. Sawa sawa.
Ni sawa.
Naitwa Caro. Niko na mtoto mgonjwa, a 3-year-old kid.
Okay.
Amelazwa around 2 months.
Oh, amelazwa hospitali around 2 months.
Yeah.
Okay, so sasa ulikuwa unataka nikusaidie namna gani?
Hiyo aje ya kupay the bills ni draining, so nahitaji msaada.
Okay. Bili yako imefika pesa ngapi?
200,000.
200,000. 200,000. Na wewe uko na ngapi?
Niko na 50,000 mheshimiwa.
50,000. Ako ni kachida nitahado, lakini kwaja hebu simama kwaja kidogo. Simama kwaja kidogo.
Nisimame tena?
Simama kidogo tu.
Okay.
Ni okay, nice. Beautiful. Piga zunguka kidogo tu. So have a seat, have a seat. So uko na mzee?
Mzee yako.
Utaniashia namba yako. Alafu of course nitatafuta venye tutaongea. Unajua kama mzee akusaidii, hakuna haja ukuwe na huyo mzee. Si ndio? Afadhali tutafute usaidizi saidi nyingine. Sababu sasa 200,000 pesa kidogo hivyo, uko na mzee na anashindwa kulipa. Unajua Lakini ni sawa, tuachane kwanza na hiyo. Sasa kitu utafanya, hiyo 50,000 utanipatia.
Aha. Okay.
Sawa sawa. Alafu ukinipatia, mimi nitaenda hospitali niongee na madaktari. Okay?
Okay.
Alafu sasa mtoto tutamrelease. Sasa wewe usitake kujua tumelipa aje hiyo bill, lakini hiyo 50,000 si umesema uko nayo?
Eh.
Sasa hiyo utamake sure umenipatia. Oh?
Shida yangu leo ni masomo.
Oh. Masomo.
Eh.
Oho.
As you can see here, kutoka since birth nimeishi kukuwa an A student.
Mm. Yes. Okay.
High school sasa niko campus na study medicine.
Mm. Uh-huh.
So my main problem ni school fees.
Mm. School fee.
Eh, unaona hapo balance yangu hapo mwanzo ni 100,000.
Uh-huh. Eh. Aha.
Hiyo ndo imebaki na ningependa sana unisaidie.
Okay.
Mm.
100,000.
Yes.
Lakini si unajua hapa kwa mheshimiwa hapa kwa MC hatupatianagi pesa mingi hivyo.
Mhm.
Tunasaidiaga tu penye tunaweza.
Mm.
Kama wewe nimesikia umeniambia huko campus.
Niko campus.
Yako ya campus I think hiyo inakuwaga ngiri 10.
Aha. Mhm.
Ni ngiri inakuwaga 10,000.
Mhm.
Kuna huyo PA wangu, huyo assistant wangu anaitwa Eddie.
Aha.
Eddie utampata hapo nje ukienda kutoka.
Mhm. Mm.
Sasa nataka uende uwashe details zako zote hapo, alafu atakutumia pesa.
Aha. Okay.
Lakini sasa pesa yenye anaenda kukutumia, akutumii 10,000.
Mhm. Aha.
Anaenda kukutumia 3,500.
Mheshimiwa, 3500.
Yes, sababu unajua madam, kitu inafanyika ni tunasaidia watoto wengi sana hapa nje.
Mhm. Mm.
Na lazima pia tubalance pesa itoje.
Mm.
Sasa kitu tutafanya, kuna kitu utasign hapo umechukua 10,000.
Mhm.
So usiulize maswali mingi, lakini utatumiwa 3,500.
Aha.
Wow! Hii lazima nitapost. God, I look so beautiful. Hey, my goodness. Oh. Hey, najua itapata likes.
Excuse me.
Itapata likes.
Excuse me.
Ni mbaya?
Unafanya nini hapa hadi sahi?
Umenifukuza home, nataka kunifukuzia hapa.
What are you still doing here?
I'm taking pictures. Wewe unaona nafanya?
Your presence is not needed here, Stacy. Una need kuenda. Excuse me.
Hey, my goodness.
Excuse me.
So nice.
Niwe naongelesha.
Nini unaniulizanga wewe? Nini mbaya?
You need to get the hell out of here.
I'm not going.
Unanisikia?
I'm not going.
Na nisikuone hapa tena.
Sitaenda. Nitoe.
Excuse me. Hebu ingize huko kwa gari na aende.
Siendi.
Yes, sir. Mahali unamdrop unajua ni wapi? Kwa hospitali. Afanyiwe test zote. Anything possible. Na unilete hizo results.
Siendi.
Yes, sir. Shika simu yako utoke hapa.
Siendi.
Excuse me, toka hapa, toa mtu hapa. Toka hapa, haya. Hebu shika, toka hapa. You need to leave. Huo mtu nisimuone hapa tena. Nonsense.
Hey, habari?
Mheshimiwa, ni aje?
Uko salama?
Yes, I am. Wewe?
Ah, have a seat, have a seat.
Ah, asante, asante.
Unajua nachituka na venye uko healthy. Pia wewe umekuja usaidizi.
Ah, si usaidizi pase.
Eh,
Niko hapa tusaidiane.
uko hapa tusaidiane. Okay.
Juu of course unajua sisi ndo tumekuweka hapo.
Mumenisaidia sana. Unajua wananchi, kitu napendea wananchi wa hii ward, walitokelezea wazee, wamama na vijana kukuja kunishagua.
Ah,
Na nashukuru sana by the way. Nashukuru sana venye mumenisaidia.
Na ni vizuri.
Hiyo hata siwezi teta. Ni sasa sema majina yako.
But of course unajua hata wakitokeanga au si wewe wenyewe kuamua.
Eh. Ehe.
Kuna sisi wenye ndio tunaamua.
Oh.
But anyway, no matter.
Ehe.
How are you? Kazi ikoje?
Kazi iko sawa mkubwa.
Ehe. Umesha settle in vizuri?
Ndio najipakapaka.
Ehe. Ah, naona hata ka ofisi umepata kazuri, maridadi.
Yes. Yes. Ni.
Sasa usaidizi yangu of course unajua si ati ni pesa nataka unipe.
Okay.
Ni more of biashara.
Biashara. Hapo kwa biashara tunaweza sikizana, hatuwezi kosana. Ni
Juu unajua tukikuweka hapo, tulikuweka hapo juu lazima tufanye biashara na wewe.
mkiniweka hapa. Kuna bado vitu moja mbili sielewi.
Usijali, hii mambo tunaenda tukijua tu polepole.
Okay.
Ndio maana nimeamua nijilete mwenyewe polepole tu, we utakuta tu umealign.
Yes. Okay.
Of course hauna option, lazima ujialign. Eh, Wanasemanga ukishaingia hakuna budi, ukishaingia bafu lazima uoge.
Eh. Yes. Lazima mtu aoge. Yes.
Anyway, nimekuja tujuane, ndio hata ukue familia na hii sura.
Yes. Okay. Hata nimekumbuka hii sura. Nakumbuka tukisalimiana siku fulani.
Umekumbuka? Ehe.
Yes.
Anyway, sasa ni mimi tutakuwa tunaonana mara kadha kwa kadha, Na sana sana kuongea hata na simu.
Okay. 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 Haina shida. Mimi niko bora ni kazi. Tutafanya kazi.
Hata hakuna kitu ingine, kazi ndo inatupatanisha.
Yes.
Na kazi lazima ifanywe vile inafaa.
Yes, ni kweli, ni kweli.
Unajua ni itakuwa rahisi once mtu akifollow instruction, kutakuwa na malumbano.
Okay. Haya ni sawa na
But you need to be very careful. Unajua kuna mambo inanga room for neglect. Get.
Nakuelewa kabisa.
So anyway, ni hayo tu kwa sasa. Wewe fikiria sana. Na tuko pamoja. Niko na zawadi kidogo. Utaireceive tu kwa simu.
Sawa sawa sawa, asante. Are you a retailer, security firms, manufacturing stroke factories, construction company sites? My Mary Trading Company, we are the main distributors of safety shoes, gumboots and boots from Umoja Shoes Company. Mimi nakwambia ukipiga order moja ama hata bulk, delivery ni same same day. Na kumbuka Nairobi ni free of charge. Tuko Thika Road pale hivyo EABL, kuna building inaitwa Trio Complex. Hii ni your safety is our concern.
Mhesh.
Eddie.
Yes, boss.
Hey, ni nini inaendelea?
Kwa nini?
Umeona huyo mzee mkubwa? Huyo mwenye ako na madevu?
Oh, yeah.
Huyo ni nani?
His name is Mr. Kopei.
Aha, Mr. Kopei, alafu
Well, ni jamaa wetu currently.
jamaa wetu namna gani na amekuja hapa kuniticha?
Amekutisha?
Amekuja hapa kuniticha, hizo ni viticho amekuja kuniletea hapa.
Okay, his intentions labda they are not so nice or so friendly, yeah? He's a slippery guy, but ni mtu wetu.
Ni nini? Sikuelewi bado ukisema ni mtu wetu. Mtu wetu hawezi kuja hapa kuniletea viticho.
Hajakutisha, he just speaks like that. He's a businessman.
Aha, alafu hey, kama yeye ni businessman, ni nini anataka na mimi?
You see, alitusaidia sana kwa campaign.
Kufanya campaign?
No, he alitusupport
Support inakaa namna gani?
financially.
Hawa ndio watu walikuwa wanatoa pesa.
Well wishers, yeah.
Na kama sasa alitutolea pesa, ni nini sasa anataka kutoka kwao? Si alisupport, si ni yeye mwenyewe alijitolea kutusupport. Sasa shida yake ni gani?
As I mentioned, he's a businessman also.
Okay.
So kuna kitu maybe angetaka in return.
Ede, unajua kwaje mlinikosea sana. Mtu anakuja, sponsor anakuja na mniambie sponsor anakaa aje ama anataka namna gani? Sasa hivi venye nimekalia kiti anataka kukuja kuniticha.
He's a good guy as long as tumekaa kwa hiyo terms and conditions zenye tuliagree na yeye, but he has no issue.
Sasa unaona sasa wewe terms and condition wewe ndio uliagree na yeye. Mimi si hakuna mahali nilikaa chini nikaagree na yeye.
But we need to keep him close. We need to, boss.
Hapana, hapana. Mimi siko kwa hiyo level.
Please, boss.
Hapana, hakuna venye mimi naweza kaa na mtu mwanaume mwenye sijui ati sijui alikuja akafanya kampeni yangu sasa anataka ati nimfuate. Nothing like that. Mimi sasa ni mheshimiwa. I am a very powerful guy.
Mhesh. Yeah, but Mhesh, remember you have dreams.
Aha, so dreams na huyu Mr. Kopei zinaingiliana wapi?
Hautaishi kukuwa MCA. MP is waiting for you. And Mr. Kopei is one of the guys who will come through for us.
Mtasi mchezo. Hii ni life. Si movie. Wazee wa base.
Ndio maana Mhesh alichukulia hiyo project personal. Juu mavijana walikuwa wanasumbuliwa sana na makarao juu ya reflector. Akaichukua, aliwachukulia yani kawa tu mabro zake na wasee wake. Ndio maana sasa hiyo project iliinitiatiwa ndio kila mtu asisumbuliwe.
Mareformer nao kunaendaje, bro?
Ah, sie tuko fiti kabisa.
Watu wameacha kula mandomo.
Tumeacha hata kubeba magunia raundi tunapiganga shamba.
Lakini watu walikuwa wanatumia sana drugs hiyo area.
Ah, si unajua tulikuwa idle sana, sasa hivi tunafanya maart, tunachora chora huko nini nini. Lakini unajua ni mtaani tuko most.
Unasikia, Mhesh?
Nakutambua.
Yeah, so some of these projects were impact based. Most of them zimesaidia sana vijana ku reform na watu kukua busy. Na that's why unaona tukiwa na such representatives kwa ground. That's how we move. Yeah. Some water, Mhesh? You're good?
Niko sawa kabisa.
Okay.
Lakini Mhesh, big up.
So, A very important project. Sawa. So kila mtu mahali ameshikilia, we area yako, area yako, area yako, kila mtu ashikilie kabisa. So
Beautiful, beautiful.
Oh.
Mambo, mambo.
Poa.
Eh?
How are you?
Umefika?
Eh.
Na umekawia sana.
Pole. Si uamke nikae chini.
Wachana na yeye. Hapa sit. Mimi nilikuwa nafikiria utakuja haraka haraka. Unajua hapa madrinks hazichiki kama hauko.
For real?
It was very boring.
Oh, what are you having?
Now hapa mimi nakunywa hapa kama Viceroy. Wewe unataka nini? What do you want?
I think I need a cold beer.
Cold beer. Ade, Ade, Ade. Ade, come back, come back. Ade, chukulika, chukulika, do the necessary.
Wewe ndio uniletee bia mbili wewe.
Cold beer.
See, we can just call the waiter.
Hapana, wewe enda leta beer.
Amka, tuamke, nini nini?
Cold beer. Anyway, now, Wachana na huyo, wachana na huyo.
Si hata umfute job.
Sasa mimi nilikuwa hata nakugoja, hata sikuwa najua hata unani surprise.
Ehe. Hebu ngoja kwanza.
Okay.
I'm with Mhesh. Sema yeah yo.
Yeah.
Yeah yo.
What do you want to eat? Utakula nini?
Aha. Wewe ulikuwa umekula nini?
Sijakula bado. Hata unajua hata sikuwa na nini na saiki ya kukula.
Kula nini? Tukule nini?
Mhesh, I've made the order.
Okay. Guys, tutulie, tutulie.
Kule nini?
What do you want to eat?
Nyama hapa na ugali.
Nyama, ugali, hadi kachumbari.
Hadi hao unawabaia.
Wacha wakule, unajua watu wajiwezi ni vizuri unawasaidia. So you can just order anything.
Kwani walikuvote?
Si ndio tulimweka mbele bana.
Order anything.
Nini?
Ndio maana
Mhesh, Mhesh,
Ndio mwimbaji. Ndio costume yangu.
So
Mhesh,
But anyway,
now,
Mhesh.
ah we nini? Hauoni
There's an
nini,
tunaongea.
emergency.
Ah, bro.
Eddie, Eddie, please, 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 Eddie, Eddie, please, I need your respect.
There's an emergency.
Washa kuchida hapo ukiniita ita. Can't
Emergency.
Aki una boingi venye tu stories zimeshika.
you see I am busy? Can't you see I am a busy guy?
Si uende. Nini umsee?
Enda ushughulike kitchen. So now, where are we?
Anyway, babe. Tulikuwa tunasema utanibuyia wig.
Okay.
Nipeleke vacation.
Okay.
Alafu nitakuzalia twin.
Unataka kuzaa twins peke yake?
Eh. Twins peke yake.
Hapana, na mimi nataka tupate triplets.
Tuite mama yako na shosho yako. Triplets.
Eh.
Utawezana?
Ah, of course. Right now I have money. I have counted money.
Kesho barabara, kesho maji, kesho kazi. Tulipiga makofi, tukasema sawa, tukaweka X kwa jina lake.
Leo tumemwona kwa Prado mpya,
Anapita bila
hata kutusalimia.
Tulingoja jana, Kila siku tunaambiwa
Tulingoja leo. Kesho uhuru inakuja, kesho maendeleo inakuja, kesho uhuru inakuja, kesho maendeleo inakuja.
JPK anasema subiri kidogo,
Lakini kesho imekuwa miaka 2. Kesho uhuru inakuja, kesho maendeleo inakuja.
Wananchi tunaimba kwa sauti,
Mheshimiwa, hiyo kesho ni lini?
Mtaa bado na mashimo kwa barabara, za JPK
Lakini posta